Haya, mtazamaji, kwingineko ni kwamba serikali itakabiliana vikali na watu wanaojihusisha na vitendo vya uhalifu katika mji wa Narok. Akizungumza mchana wa Jamhuri, mratibu wa kaunti hiyo Isaac Masinde alisema maafisa wa usalama wa Turkana watakuwa wakishika doria katika eneo hilo mchana na usiku ili kudumisha usalama kufuatia ongezeko la visa vya utovu wa usalama kuripotiwa. Alisema kuwa watu wanaoishi ndani ya mji watakuwa wakienda majumbani mwao ifikapo saa 4 kamili jioni ili kuweka mikakati kwa ajili ya timu ya usalama kufanya doria katika maeneo hayo bila wasiwasi.
Watu 141 wamewekwa ndani, na watu wasichezee Narok. Leo niko hapa na mnajua mimi nilikuwa nimefanya hii kazi ya security, na mkicheza mimi nitabadilisha kofia na nivae nguo ya security, tumenyane na nyinyi. Hatuwezi kubali watu ambao wanatoka mbali kuja kunyanyasa wananchi wa Narok Town, ambayo ni watu wa Kenya ambao wanaishi kwa amani na wanaendelea kufanya biashara zao.
Jana tumeamua kwamba in Narok Town tutakuwa na patrols ya polisi usiku na mchana. Nataka nichukue nafasi hii niseme kwamba ikifika mwendo wa saa 4 usiku, nataka kuona wananchi wote wakiwa wameenda nyumbani. Tunataka tu tuwe na askari wale ambao wana patrol town na wale ambao labda kama kuna night runners wako, lakini hii Narok we are lucky hatuna. Kwa hivyo nataka kuona tu askari wakipatrol Narok town, town zote zetu za Narok, all urban centers.
Tumekuwa kwa ushirika na wananchi, na siku ya leo waliweza kutupatia information kwamba kuna sehemu ambayo inaitwa Kambi Shetani ambako kumekuwa na wines and spirit shops ambazo hazijakuwa licensed, na watu wanakusanyika wakiiba na wakikunywa pombe na kuvuta bangi, na baadaye wao ndio wamekuwa wakivizia watu katika sehemu ambayo inaitwa Kingsbridge Bridge pale chini, upande wa chini hapa hivi. So siku ya leo tuliweza kutuma kikosi cha askari, na wakati walifika hapa walipata watu wengi wamekusanyana wakikunywa pombe zile ambazo umeweza kuona, ambazo pia tuna suspect kwamba ni illicit, zimeweza tu kuwekwa katika zile packages, na tutahakikisha kwamba tumezipeleka kwa KEBS ili ziweze.
Na mtazamaji, na kufuatia kukamilika kwa shughuli ya mchujo wa